Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alwahidi alqahhar alazizi alghaffari mukawwiri llaili ala nnahar tadhkiratan liuli lqulubi walabsar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, fa ya ayyuha al-ikhwatu al-kiram, katika silsila yetu ya kuihadithia sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakukaribisheni tena kwa mara nyingine katika siku yetu hii ya vipindi hivi, tukiwa mubashara kabisa live siku leo Jumatano kutoka hapa Sheikh Othman Maalim TV. Kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia katika siku yetu ya jana, ilituchukua historia ya Bwana Mtume kutoka kwa ndoa ya Bibi Khadija alaiha ridwanullahi taala mpaka tukafika katika tajdidu binai al-Kaaba. Tukasema al-Kaaba ilipita katika marahilu shatta. Ittafaqa al-ulama wal muarrikhuna katika sahihi ya renovation ya al-Kaaba kwamba ilikuwa ni mara nne. Tukataja kwamba zipo baadhi ya riwayat vile vile ambazo zinatajwa kwamba Al-Kaaba ilikuwepo kabla ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alichokifanya Nabii Ibrahim ni kunyanyua msingi ambao ulikuwa tayari kuta zake zimeshaanguka na kudondoka zamani. Ndio maana Qur'ani inasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaid. Alichokifanya Ibrahim ni raf'u alqawaid min albayt. Kwa hiyo asasi ilikuwepo au ususi ya nyumba ilikuwepo, kwa maana kwamba huko nyuma malaika wamelikuwa ndio wa mwanzo kuijenga Al-Kaaba. Lakini pia kuna baadhi ya riwaya inasema baada ya malaika walijenga vile vile Al-Kaaba, Nabii Adam ndiye mtu wa mwanzo kuijenga Al-Kaaba. Kwa hiyo tukizichukua riwaya hizi mbili ambazo wamekhtalifiana ulama katika usahihi wake, itakuwa Al-Kaaba imepita katika marahili zaidi ya nne. Kwa hiyo malaika wameijenga, Nabii Adam akaja akaijenga, alafu vile vile kuna kabila miongoni mwa makabila ya waliopita wakiitwa Al-Amalika, katika makabila ya watu walioishi katika ardhi ya Makka vile vile nao pia inasemekana walijenga. Kwa hiyo riwaya ya malaika ya Adam ya Amalika ukichanganya na hizi nne utapata takriban mara saba. Adam moja, malaika Adam mbili, alafu Amalika tatu, alafu Ibrahim nne, alafu Makuraish mara ya tano, alafu wakati wa vita Abdullah ibn Zubair alipopigwa vita pale mara ya sita, alafu wakaja wakairudisha tena wakati wa Abdul Malik ibn Marwan, baada ya kuona kwamba Abdullah ibn Zubair alifanya vile, wao wakairudisha katika hali. Alafu Harun Rashid pia katika zama zake walipokuwa wameelezwa kwamba Abdullah ibn Zubair vile alivyoifanya ile Al-Kaaba ndivyo alivyotamani Mtume, laula anna qaumahu hadithi ahdin bijahiliya. Aliwahi kumwambia Bibi Aisha kwamba wallahi, ingelikuwa si kuogopea kwamba Makoraishi ndo mwanzo wanaingia katika dini wengi wao, ningeivunja Al-Kaaba nikaijenga katika kawaidi Ibrahim. Kwa hiyo Abdullah ibn Zubairi katika kuirudisha kwake Al-Kaaba, yeye aliijenga kwa kujengea hii hadithi ya Bwana Mtume na akaifuatilisha vile vile Mtume alivyokuwa anatamani katika misingi ya Ibrahim. Yani sasa sio vile ilivyokuwa katika hali walivyoijenga Makuraish. Abdullah ibn Zubairi akaijenga katika hali ya misingi ya Ibrahim alivyotamani nani?
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kuikamilisha hivyo, wakarudi wale waliokuwa wanapigana nao katika utawala, wakairudisha katika misingi ile ilivyokuwa katika hali ya Makuraishi. Kwa ajili hiyo imepita katika marahil. Tumetaja katika kipindi kilichopita kwamba Nabii Ibrahim na hizi marahil nyinginezo za Makuraishi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alishiriki katika ujenzi huo, na Abdullah ibn Zubair, Abdul Malik ibn Marwan katika kuirudisha tena katika hali yake wa halumma jarra. Hii ni historia fupi katika marahil allati marrat al-Kaaba, na hiyo ndio nyumba ya kwanza according to Quran al-Karim, pale Mwenyezi Mungu aliposema inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Hapa ndipo tulipofika. Makoraishi wameshamaliza kuijenga Alkaaba, lakini wameijenga wakafikia pahala pesa zao zimemalizika. Wakafikiria tufanye nini baada ya pesa kumalizika? Je, tuingize pesa za haramu au tufikie hapa ambapo pesa zetu ndipo ilipomalizia? Ukumbuke kwamba kabla ya kuanza ujenzi walishurutisha kwamba kusiingie pesa za riba, kusiingie pesa za kunyang'anya za dhulma, kusiingie pesa za mahari ya baghi, yani business ya ukahaba ilikuwepo katika zama hizo. Mwanamke kenda kafanya zinaa ili apate pesa ampelekee labda bwana wake, ile pesa ile haikutakiwa katika ujenzi wa Alkaaba. Yani walikuwa wanaitukuza Alkaaba pamoja na yote, lakini wanaitambua nyumba hii kwamba ni nyumba ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pesa zao za halali zilikuwa kidogo mno, kiasi kwamba hawakufikia katika ile foundation zake na lile umbo lake Alkaaba namna ilivyokuwa inahitajika, ikabidi wafupishe, na ndio maana ya kupatikana ile upinde au ile pete ambayo inazunguka. Ile ndo pesa ilifikia pahale kaona waonyeshe alama kwamba huku ni katika Alkaaba, tumeshindwa tu kupeleka ujenzi wake mpaka kule kutokamana na kile tulichokuwa nacho cha halali. Kwa hiyo zilizokuwa zipo pesa ni pesa za haramu. Kwa hiyo je, tuzitumie? Wakasema no, bora hichi hichi cha halali tufupishe katika sehemu hii. Wakamaliza kuijenga Kaabatul Musharrafa. Sasa kukaja katika mtihani mzito ambao ulikaribia kuhatarisha maisha ya watu wa Makka, patokee vita. Mtihani huo ni nani atakayepata sharaf, utukufu wa kuliweka lile jiwe jeusi, jiwe litokalo peponi pahala pake katika ile Alkaaba. Hajarul Aswad, wengi wao katika watoto, hata sisi tulipokuwa tukisoma zamani katika madarisi zetu tulikuwa tunafikiri Hajarul Aswad ndio ile Alkaaba kwa sababu ni nyeusi, jiwe jeusi, lakini Hajarul Aswad sio ile Alkaaba. Ile Alkaaba ndio lile jengo ambalo unaona limefunikwa guo lile, na ile kiswa tumetoa historia yake ya kuvishwa nguo. Hajarul Aswad ni jiwe ambalo kwa hakika liko katika ruknun min arkani Alkaaba al-arbaa. Alkaaba ina pembe nne, iko kama shakli ya box hivi, ni murabba. Kuna pembe ya kwanza inaitwa Shami, nyingine inaitwa Iraqi, nyingine inaitwa Ruknul Yamani, nyingine inaitwa Ruknu Hajarul Aswad. Pembe zake nne hizi. Yani Ruknul Yamani ni ile iliyoelekea upande wa Yemen, ndio ikaitwa Yamani. Iraqi ile iliyoelekea upande wa Iraqi. Shami ni ile iliyoelekea upande wa Syria. Na Ruknu Hajarul Aswad ni ile ambayo katikati yake mnaona watu pale mara nyingi wanang'ang'ania kuingiza vichwa na kwenda kubusu ile sehemu ile, ndo kuna jiwe jeusi, na jiwe ile asili yake linatoka peponi, alikuja nalo Jibril alayhi salam kuwapa Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail, likawekwa pale.
Kwa hiyo ukiligusa jiwe hili na ukilibusu, maana kwamba umegusa qit'atun min aljanna, ni kipande kilichotoka huko peponi. Ni raha iliyoje kukigusa kitu ambacho kimetoka janna. Na siku ya Kiyama litakuwa na mdomo na ulimi, litamshuhudia kila mtu ambaye alifika pale katika nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kulibusu ni sunna, kwenda kuligusa Hajarul Aswad. Lakini sasa kwa wale ambao hawajui fiqhul aulawiyat, Waislamu wanasomeshwa kitu kinaitwa fiqhul aulawiyat au jalbu darul mafasid yuqaddamu ala jalbi almasalih. Hizi ni qaida katika ilmu ya usuli alfiqh. Muislamu anatakiwa kuzichunga, yani kuepusha madhara should come first kuliko kuleta manufaa. Ukiona kwamba kitu kinaweza kikaleta madhara hata kama ni kizuri mwanzo wake na kukileta kwake, unakiweka mbali, unaepusha madhara. Nasema hivi kwa sababu watu wakienda Maka hufikia pahala mtu akampiga mwenzake, lakini aliguse Hajarul Aswad. Hufikia pahala mtu akakhiari hata kufa, lakini akaiguse Kaaba, si mwanamke si mwanamme, ukakuta watu wanadondoka mmoja baada ya mmoja. Nini? Anakwenda kuikimbilia Hajarul Aswad. Sasa je, hukumu ya kuigusa Hajarul Aswad kwanza ni nini? Na wewe hukumu ya kuwapiga wenzako visugudi ukawatoa meno ukawadondosha na pengine ukapelekea kumkanyaga mtu mpaka akafa kwa ajili ya kwenda kuigusa Hajarul Aswad. Utakuta unakimbilia sunna lakini unaibomoa faradhi. Utakuta unaacha jambo lililokuwa aham kwa ajili ya jambo muhimu. Yani kuna jambo ni muhimu lakini kuna lingine ni muhimu zaidi. Kwa hiyo lile muhimu zaidi wewe ndio umelifanya ni muhimu, na lile muhimu wewe ndio umelifanya muhimu zaidi. Yani umebadilisha mambo. Kuprotect mtu hali yake, usimuudhi mtu. Ni lazima sisi tusiudhiane. Waislamu tukinge damu, tusimwage damu, tusipigane sisi tusiuane. Maisha ya mtu kuua ni kitu. Sasa wewe uko tayari kuua mtu kwa sababu ya kwenda kugusa Hajarul Aswad, kutekeleza sunna? Kwa hiyo hizi vitu vyote tuwafundishe, hususan wale watu wetu tunaokwenda nao Maka, ambaye mtu yuko tayari kumuua mtu, anampiga kisugudi mpaka mtu anaanguka anazimia, ili akaiguse tu Hajarul Aswad, alafu tu au akapiga picha pale, alafu akuletee wewe huku akwambia, angalia nimeigusa Hajarul Aswad, angalia nimeibusu Hajarul Aswad. Lakini akwambii nilimpiga mtu kisugudi hapo, kama hivyo bwana, nilitumia kifua hapo, watu wawili walizimia hapo, ndo nikafika hapo. Hakuambii hiyo, anakuambia tu nimepata kuigusa Hajarul Aswad. Hii ni muhimu sana katika suala hili. Sasa hili jiwe hili lilikaribia kuleta ugomvi baina ya Bani Adi, Bani Makhzumi, Makuraishi pale. Alkullu yuridu an yanala sharaf wad'i Hajar al-Aswad fi makanati. Kila mmoja anataka apate yeye kumbukumbu historia hii ya kwamba jiwe hili Hajarul Aswad Bani fulani ndio waloiliweka pahala pake. Kila mtu alikuwa anataka hiyo. Wale waliokuwa ni Bani Abdiddar, Bani Abdiddar ndo maarufu hawa watu ambao ufunguo ya Alkaaba, mambo mengi ambayo sharafu ya pale kukamata ufunguo na kuangalia dhiafa ilikuwa ni yao. Wakasema hapana, hii ni haki yetu sisi. Wale wengine wakaenda nyumbani wakaleta chombo cha damu, chombo cha damu, maana kwamba wanasema mnaona damu itamwagika hapa kama sisi hatutoipata sharafu ya kupewa kulieka jiwe jeusi pahala pake. Asikwambie mtu tutauana hapa. Na wengine nao wakaja na damu vile vile wamejipakaa katika mikono yao, wanasema na sisi tunaapa, hachukui nafasi hiyo mtu yoyote kama sio sisi. Unaona ishu ndogo, lakini imefanywa jambo kubwa, kama vile tunavyosema kwamba Hajarul Aswad kuigusa, kuibusu, hukumu yake ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad.
Ukienda kufanya hija kama hukuligusa Hajarul Aswad, hija yako ni sahihi. Kama hukulibusu, hija yako ni sahihi. Hauambii kwamba ukuigusa Hajarul Aswad wewe basi ajwar hija yako. Hapana, kuna nguzo zake hija, ukizitimiza hizo hija yako itakuwa sahihi. Usiuane na watu, yani ni vizuri kuigusa, inaleta furaha lakini kukiwa na wepesi wa kuigusa Hajarul Aswad au hata Alkaaba. Kwa watu ambao wanakwenda pale Makka, ni kishindo kikubwa siku za hija hiyo, kutufu tu pale. Kama hakuna watu, kutufu 7 ashwat haimalizi hata dakika 5, ushamaliza tawafu. Na tawafu huwa inaanzia katika Hajarul Aswad, ile Hajarul Aswad, na pale wameweka alama ya taa ya rangi ya kijani kuwaonyesha tawaf inaanzia hapa. Kwa hiyo ukifika pale unatizama tu taa rangi kijani, alafu Alkaaba unaiacha kushoto kwako. Katika ule mstari wa taa rangi kijani ndipo palipo na Hajarul Aswad, ambayo bidayatu tawaf tabda min huna, ile kutufu kwako kutoka pale katika Hajarul Aswad mpaka kurudi pale, mzunguko wa kwanza. Ukitoka tena wa pili, wa tatu mpaka 7 umemaliza kutufu Alkaaba. Maneno yasemwayo hapo ni dua tu mbalimbali. Unaweza ukasoma Qur'ani, unaweza ukaleta dhikri, unaweza ukaleta tasbihi mbalimbali, isipokuwa ni sunna ukifika katika Ruknul Yamani mpaka kufika katika Hajarul Aswad. Maana Ruknul Yamani yani ile pembe ambayo inaelekea Yemen, na Hajarul Aswad ni jirani. Yani ukitoka Ruknul Yamani unafika ruknu ya Hajarul Aswad. Baina ya Ruknul Yamani na Hajarul Aswad ndipo ni sunna kuleta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Na unaweza ukazidisha watawafana ma'al abrar ya azizu ya ghaffar katika tawafu yako. Kila ukifika pale una rabbana atina fid dunya hasana. Ukimaliza mizunguko 7 hiyo umemaliza. Na kuna mambo mengine ambayo ukitaka kwenda haji lazima ujifunze, ujue. Kuna pahala utakwenda kidogo mwendo wa jogging katika baadhi ya tawafu zako, katika ile tawafu alqudum ambayo kwa utaingia pale katika hali ya ndo mwanzo unaitembelea Alkaaba. Kuna sehemu inabidi sehemu yako moja ya bega itakuwa wazi. Ni zote hizi utafunzwa wakati wewe unapotaka kuingia katika ibada ya hija, na ni muhimu. Insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu mwaka huu ajalie ibada ya hija tuwe ni wenye kwenda kushiriki nasi. Allah turuzuku sote ziarata baitihi alharam. Vita vikataka kusimama, akatokezea bwana mwenye hikma, inasemekana alikuwa akiitwa Aba Umayya au Abu Umayya, akamwambia jamani, msipigane, mnaridhika mimi niwahukumie kesi yenu hii? Wakasema sawa, hukumu unasemaje? Mtakubali nitakachohukumu? Nani achukue hatamu au achukue yeye sharafu hii ya kuliweka Hajarul Aswad? Wakasema sote tunakubali, tuamulie. Akasema sawa, tufanye hivi, awalu man yadkhulu min hadha albab, mtu wa kwanza sasa hivi ambaye ataingia kupitia katika mlango huu, huyo ndiye atakayekuwa mwamuzi wa kesi hii. Mnalikubali hilo? Wakasema sote tunakubali. Haya, tumsubiri ni nani atakayepita katika mlango huu. Akipita yetu, nartadhihi hakaman, huyo tutaridhia kwamba yeye ndo awe mwamuzi wa hili jambo, ikiwa atachukua yeye kulieka pale jiwe jeusi, ikiwa atasema wewe wewe, huyo atakayepita tutakubali. Mlango wenyewe wanasema ulama sira ni babu Bani Shaiba. Pale katika Masjid al-Haram kuna milango mingi. Ukifika wewe utaiona milango yote ile ina majina. Sasa huu mlango ambao ulikusudiwa hapa ni mlango wenye historia kubwa. Ukifika Maka uliza Ni ipi Babu Bani Shaiba? Ndio mlango aliokuwa anakusudiwa katika kesi hii, au leo unaitwa Babu Salam. Ulama tarikhi wanasema Babu Bani Shaiba ndio hiyo hiyo Babu Salam. Vote itakavyokuwa, wengine wanataja kwamba ni Babu Safa, lakini wanasema man awwalu man yadkhulu min hadha albab fahuwa sayakunu hakaman fima bainana, atakayepita katika mlango huu, mtu wa kwanza kabisa kuanzia sasa, huyo ndiye atakayekuwa hakimu wetu wa hii kesi ambayo karibu izuie mapigano. Wakasubiri, fashaa Allahu tabaraka wa taala an yakuna sayyiduna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam awwala man yadkhul min hadha albab. Mwenyezi Mungu akapitisha kadari yake, ikawa mtu wa kwanza aliyepita kuingilia mlango ule akawa ni